Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nimeandaa darasa kwa ajili yako. Leo tumekuja na mbinu kuu tano za kumpata mwanaume au mwanamke sahihi au mpenzi sahihi. Hizi mbinu inawezekana ulikuwa hujawahi kuzipata sehemu kokote. Sasa leo nimeziandaa kwa ajili yako. Inawezekana upo kwenye uchumba na unajiuliza, hivi nitapataje mchumba kirahisi? Nifanye mambo gani? Nitumie mbinu gani? Mbona mimi kila kitu nimejaribu nimeshindwa? Nifanye nini? Sasa kuna mbinu tano nimeziandaa. Ya kwanza kabisa, you have to be social to the things you like. Kuna vitu gani kwenye maisha ambavyo unavipendelea? Sasa vile unavyopendelea kuwa social navyo, labda unapenda kwenda gym, kuwa social unapoenda, ni kazi, kazini, kuwa social. Kwa hiyo ukiwa unafanya vile vitu ambavyo unapendelea, kuna watu watakuona. Ngoja nikwambie, watu siku zote wanawaangalia wachumba au wanawatafuta wachumba kwenye maeneo mbalimbali, iwe ni kazini, kwenye biashara, kwenye huduma. Sasa unapokuwa active kule, tena ukatengeneza thamani yako kwa kuvaa vizuri, kupendeza, kujiheshimu, ina maana kule kule ndo utakakoonekana na utampata mchumba au mpenzi kirahisi. Lakini cha pili, lazima uende sehemu tofauti tofauti. Hiyo ni point ya pili. Nenda sehemu tofauti tofauti. Unapokuwa unatoka unaenda sehemu tofauti tofauti, ina maana una attract watu tofauti tofauti, unakutana na watu mbalimbali. Kadri unavyozidi kukutana na watu wapya, ina maana zinakuwepo connection. Kwa hiyo ukiwepo connection, kwa hiyo ni rahisi sana kukutana na watu, mkashare, mkachat, muda mwingine mkadate, muda mwingine hapo hapo ukapata mtu ambaye amekuwa na interest na wewe. Lakini ukisema ujifungie kwako ndani kila siku, wewe na nyumba, nyumba na wewe, au mazingira kwako na wewe, sasa hiyo itakuwa ni hatari sana. Lakini kitu cha tatu, lazima useme ndio. Ndio kwa watu na mahali mbalimbali. Kuna watu, yani umezaliwa kama ni kijiji fulani au umezaliwa mtaa fulani, unataka ufie pale pale. Sasa uwe tayari muda mwingine kutoka pale uende hata mkoa mwingine, uende hata wilaya nyingine, uende hata mtaa mwingine, kwa sababu hautoonekana, wao hawatojua upo kama wewe hutotoka ukatembea. Lakini pia kwa watu wanao kuapproach nje, usiwe ni mwepesi sana wa kuwa cancel na kuwakatalia. Hapana. Mtu akikuapproach, hata kama muda mwingine kuna mwingine alisha kuapproach, hakuna tatizo, mpe namba ya simu. Hao hao kuna mmoja atatokea awe tayari, atakuwa makini na atakuwa tayari kuinvest kwako na atakuwa tayari kuoa au kuwa tayari kuolewa kwako. Kwa sababu yule ambaye wenda umkatalie kwa sababu eti nimeshapata, yule yule inawezekana uliyempata akakuapproach ukamkataa, kumbe ndo alikuwa sahihi. Na yule ambaye umemshikilia ukasema ndo mimi huyu huyu, kumbe yeye sio sahihi, yeye ndo tapeli. Sasa kumbe ndo maana lazima uwe open. Fungua malango yako, fungua maisha yako kwa ajili ya kumeet new people na kumeet new places. Uwe tayari kuingia kwenye sehemu mbalimbali, lakini kwa kukutana watu pia kuwakubalia. Yaani usiwe ni mtu ambaye wa kusema hapana, hapana, hapana. Ukiwa unasema hapana, hapana, watu wanakuja kukutongoza, unakataa hapana, hapana. Ina maana utakuja kukute wewe unazeeka. Lakini ungesema ndio, kwani kukubali ndio, ina maana ndo amefanya chochote? Hapana, hajafanya chochote. Unachotakiwa wewe ni kuchukua namba na kumsikiliza anasemaje, na wewe huku ukiwa umeshaweka malengo yako, nia yako na ndoto yako, na wewe unamsikiliza. Kwa hiyo ukiweza kuchukua namba za wengi, ukatembelea mahali mbalimbali, ina maana ni rahisi sana kumpata mchumba au kumpata mpenzi kirahisi, na hapo hautokuja kuumia na mahusiano au kumpata mtu sahihi. Lakini kitu cha nne ni kujichanganya na wengine. Usiwe ni mtu ambaye unapenda kujifungia kila wakati. Kujifungia hakutokusaidia. Uwe tayari kusocialize. Unapo socialize na watu wengine, ina maana kuna mtu atapata interest kwako, kuna mtu atavutiwa na wewe. Lakini ukiwa umejitenga, ina maana hamna mtu atavutiwa na wewe. Alafu mtu unapokuwa social, unapojichanganya, ina maana mtu ni rahisi sana kuonekana. Sasa usipoonekana, hakuna kitu kitakachogundua upo na hakuna kitu kitakachokufukuzia. Kwa hiyo kuonekana kwako, kuwa social na watu wengine, kutotaka kujifungia tu wewe, ina maana hapo ndipo utapata kile kitu unachokihitaji kirahisi. Lakini cha mwisho cha tano ni kwamba lazima uwe makini zaidi. Kwenye hizo process zote lazima utangulize umakini wa kujali thamani yako, tengeneza mvuto wako, Kutokuwa tayari kujiachia kirahisi kwa watu, labda kufanya tendo au muda mwingine kutumia, yani kufukuzia, au muda mwingine kupoteza muda wako mwingi na kuinvest kwa mtu ambaye hataki kuinvest kwako, au kuwa tayari kujicommit kwa mtu. Sasa hivyo ni vitu ambavyo lazima uwe makini navyo ili uweze kuvutia kitu bora na cha thamani ambacho kitakusaidia umpate mpenzi kirahisi. Naitwa Apostle Johaness John. Hii ni njia na ni mbinu ambazo nimewashauri watu wengi ambao walikuwa wanatafuta wachumba na watu sahihi kwenye maisha, wamewapata mpaka leo wanashukuru, mpaka leo wanafurahi. Na wewe leo ukizitumia, nataka nizisome kwa ufupi ili uzisikilize, uziandike vizuri au uzielewe vizuri, kwamba ya kwanza kabisa, you have to be social to the things you like. Lazima uwe social na vitu ambavyo unapenda, fanya vitu unavyopenda. Lakini cha pili, lazima uende sehemu tofauti tofauti, usikubali kujifungia sehemu moja na mahali tofauti tofauti nenda. Lakini tatu, lazima useme ndio kwa kila watu na kila mahali, uwe tayari kwenda na kukutana na watu na kuwakubalia, kuchukua namba na kila kitu. Lakini cha nne, lazima ujichanganye na watu wengine, usikubali kujitenga na kujifungia wewe mwenyewe. Lakini cha tano, lazima uwe makini na ile process nzima hapa, kwamba utangulize hekima zaidi. Asante sana. Mungu awalinde, awabariki na akupe kitu unachokihitaji ndani ya moyo wako kirahisi sana. Thank you for watching.